Nataka niwashukuru watu wa Malava kwa kujitokeza kwa wingi. Wingi wenu ndio umefanya waogope kublock Panyako. Kwa makofi kwenu jamani. Wamemwaga polisi wengi pale, lakini raia wa Malava mkawa wengi kuliko polisi. Hata wale jamaa walikuwa ndani wakajua wakizuia Panyako hapa watatokaje? Kwa hivyo leo nataka nisikie watu wa Malava mnatakaje? Malava mwenyanga mrie. Ah, oh yeah, Malava mwenyanga mrie. Oh yeah. Okundi aumao mwenyanga Panyako yengene. Yo meamua. Malava mwenyanga mrie. Ah, oh yeah. Malava mwenyanga mrie. Okundi aumao mwenyanga Panyako yengene. Ay, mumeamua? Hebu nione mikono mnasema Panyako. Sasa nataka niambie yule jamaa amekuwa anakuja hapa na ndege kila siku, anaitwa Farouk Kibet na bosi yake William Ruto, ya kwamba kiti cha Malava ni cha Seth Ambusini Panyako, na kama ninadanganya kijiti ndio hiyo. Ve Malava, muli tayari kuonana na mwana mnandoyo? Vali Farouk, vali Ruto, omundu kumundu. Hebu nione mikono wale mmeamua. Sisi tumesema siku ya leo tunamshukuru sana ndugu yetu Senator Boni Khalwale wa Kakamega. Huyu ni mwanaume kamili, licha ya kwamba yeye ni wa mrengo ule wa Kenya Kwanza, ameamua ajiunge na ndugu yake Seth Panyako na timu hii ya DAP Kenya, akiwemo Wamalwa party leader. Tuko na ndugu wa Munyinyi, tuko na ndugu SLSG, tuko na ndugu yetu hapa David Muchele, chairman wetu. Timu yote tumesema kiti cha Malava ni cha muhimu sana, sio kiti tu cha kuchezea, ni kiti ambacho kinaenda kupeana mwelekeo kwa siasa ya magharibi mwa Kenya. Hiki kiti kinaenda kurudisha heshima ya mtu anaitwa mtu wa Mulembe. Tuko pamoja? Ile madharau nimeona ikifanyika hapa Malava, ndugu yetu rafiki yetu Malulu Injendi alipoaga, hata siku haijakwisha ndege ya kwanza ikaingia kwa boma la Malulu. Mnakumbuka? Ati Farouk anakuja kuchukua bibi ya Malulu, sijui ampeleke wapi. Mnakumbuka hiyo maneno? Kwa Kikabarasi hiyo ni inalingana na mila yetu kweli? Wewe umekufa, mwili bado uko mochari, mtu anakuja kuchukua bibi yako atoe kwa boma. Inawezekana kweli? Sio ni kukosea Waluhya heshima. Juzi nimemuona Bwana Farouk amechukua kina Ndakwa, ma MCA hapa, anawaambia ati wamchezee dance, na anaambia Ndakwa penduka hivi, penduka hivi, penduka hivi. Hey! Na mimi naona Ndakwa anapenduka. Ewo msani usa wenye msani wasio ayuhe ni obone sisi. Unaambia mwenzako mwanaume apenduke uone nini? Sio ni ushoga jamani? Lakini hiyo inaonyesha ya kwamba kuna madharau fulani. Babola bali kumutambo kukila wahi ne bukhwe. Olifwana bakhufuwa ne bakhupe faini ta. Hiyo ndio sababu ameanza kuona ati hawa Waluhya ni maskini, kila wiki wanamwaga pesa hapa, eti wanunue kura zenu, wanunue kiti hiki. Sisi twasema kura hii ni ya kurudisha heshima ya Mluya. Noliano Mluya oli ne kura Malava Juliano fwe, sababu tunahitaji hiyo heshima irejeshwe. Tarehe 27 Novemba mkipiga hiyo kura, mkumbuke nambari 1 2022 alikuwa Malulu Injendi na kura 22,000. Mnakumbuka? Namba 1 ametuacha. Aliyemfuatia namba 2 alikuwa Seth Panyako na kura 20,000. Si namba 2 yako hapa? Si namba 2 yako hapa? Si namba 2 yako hapa? Anatosha hatoshi? Sasa tarehe 27 tunataka tusikie Seth Panyako amepata kura 28,000 hapa Malava. Sawa sawa?
Anayefuatia anaitwa Ndakwa. Ndakwa asubuhi atapigia Ruto simu amwambie, huyu ni mheshimiwa Ndakwa, Ndakwa khale. Ekura ya Malava Ndakwa khale. Si Ndakwa atakuwa ameanguka na kura 4,200. Sawa sawa. Hebu nione wale watapigia Panyako kura hapa. La mwisho, huyu ndugu yangu Khalwale na Soita Shitanda, tulikuwa na by election Ikolomani. Wengi mkiona ndege inakuja, pesa inamwagwa, mnaambiwa ati hamwezi mkashindana na serikali. Unaona wameanza kuwadanganya ati wanaleta hii barabara tractors waanze kujenga. Walifanya hivyo Kipipiri, wakamwaga ile poles ya stima, walipoanguka kura wakabeba wakaenda nayo. Hii kura twataka tuambie hawa, tunatoa mwanaume hapa kamili anaitwa Panyako. Hii tinga ikikuja hapa hakuna kuondoka hadi wamalize hiyo barabara. Sawa sawa. Na yule mwanaume anaweza fuatilia hadi wamalize ni nani? Panyako. Yule mwanaume Ndakwa anaambia penduka, anapenduka, ruka, anaruka. Anaweza fuatilia mambo kama hayo kweli? Yeye anaweza hata enda ambie Ruto I demand. Hawezi bana. Huyu ndiye anaweza hiyo kazi. Mtasimama na yeye jamani? Mtasimama na yeye? Sasa la mwisho, Mheshimiwa Khalwale, wewe tulipokuwa Ikolomani, serikali nzima ilikuja kukung'oa wewe. Tulikuwa na by election Ikolomani, tukawa wabunge watatu wa New Ford Kenya. Soita Shitanda na Khalwale walinipa heshima kubwa sana kusema ya kwamba kijana ya Wamalwa, wewe twataka ushikilie ile safari ya Wamalwa kijana, uendeshe ile ndoto ya urais, tunakupa chama cha New Ford Kenya uwe party leader wetu. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni kupika ile by election ya Ikolomani. Raila alikuwa prime minister, Mudavadi alikuwa deputy prime minister, Oparanya alikuwa waziri, Ababu Namwamba alikuwa waziri. Sisi wabunge watatu, Khalwale, Wamalwa na Shitanda, tukaambiwa hamwezi pigana na serikali. Sisi na Shitanda tukashika huyu Khalwale, tukapiga bwana Raila na serikali wapi? Chini. Khalwale akarudi. Hii kura ya Malava, history repeats itself. Mnaona hawa wanaume wachache wako hapa. Hata Ruto alete serikali yote hapa Malava, tutawapiga wapi? Chini. Malava, mko tayari? Na la mwisho, wapi kijiti yangu? La mwisho, najua bwana Khalwale bado ako pande ile ingine, lakini si mnajua sisi ni watu wa one term. Kuna watu wa one term hapa. Nikisema harambee, nataka nisikie one term. Harambee! Harambee! Ruto! Kasongo! Zakayo! Hebu nione watu wa one term, one term. Leo pia nataka niambie Ruto, tukisha kunyorosha hapa Malava, ujue ya kwamba hii Malava will be Waterloo. Sawa sawa. Hii itakuwa test ya kutayarisha 2027. Ndugu yangu Musalia Mudavadi ameogopa Kasongo. Ati anangoja mpaka 2032. Ndugu yangu Weta ameogopa Kasongo. Ati anangoja mpaka 2032. Watu wa Malava nawauliza, mumeumia miaka 3 ya Zakayo na ushuru, mnataka muumie miaka 10 mpaka 2032? Aende asiende? Ndio sababu mimi naambia bwana Musalia na Weta, kama ninyi mmeogopa huyu Zakayo, huyu Kasongo, mtoe jamini ona na huyu mwanaume. Sawa sawa. Le Malava, mli tayari? Mimi niko tayari. Je, mko tayari? Kama Ruto unafikiria mimi nakudanganya tutakunyorosha 2027, kijiti ndio hiyo sasa. Wacha tulete deputy party leader Wafula Wamunyinyi aweze kuwasalimu.